Maisha ya bubujiko la maombi, utapenda maombi kwa sababu huyu unajisukuma, roho wa maombi amekaa ndani yako. Unakutana na mtu ambaye kinywa kinanena na roho yake inanena, maneno hayasikiki, lakini anatoa maneno.
The spirit of prayer is with you. You meet a person praying, you can't hear his words, but he's giving out words from the heart.
You don't push them. Hey, pray, pray. The spirit of prayer is swallowing them.
Huwasukumi hata kidogo, lakini roho ya maombi inasababisha.
Worship, worship, worship. Anasema mchungaji, wewe ndio umekuja eti sasa hivi tumeshaabudu kuanzia mwanzo mpaka sasa, unatuanzisha tena kuabudu na sifa. Pastor, what are you doing, sir? You are dead.
Tuabudu, kuabudu, kuabudu. Unasema baba, tumekuwa tukiabudu kabla hujafika.
Ni ngumu kuongea hivi vitu sasa kwa sababu 99% ni kizazi kilichozaliwa njiani.
Very hard. Very hard to talk about the things this time because 99% of people are the generations that were born on the way.
Moja ya sababu kwa nini Israeli baada ya kuingia nchi ya ahadi walimwasi Mungu ni kwa sababu kilikuwa ni kizazi ambacho hakikuwa experience matendo ya
One of the reasons why the Israelites rebelled against God was the generation that never experienced the things of God in the past.
bubujiko. Ndio maana makanisa ya kiroho yakaonekana kanisa la watu wanaolialia, bubujiko lilikuwa limejaa.
The inner flow. That's why the church, the spiritual churches were still like people are crying because there was a flow with them.
Limejaa.
They are full of the flow.
Afadhali tulikuwa tunaonekanaga tunalia, sasa hivi tunaonekana tumechanganyikiwa.
Much better we are seen we are crying, but now we are considered as frustrated people.
Moja ya identity iliyokuwa iko ndani ya kanisa ilikuwa ni identity ya hawa watu wanaolialia.
One identity of these people
Unafikiri walikuwa wanalia kwa sababu ya madeni? No thank you.
where people were crying
Walikuwa wanalia kwa sababu ya mashamba ya jazaa? No thank you.
because of the farms,
Hayo mambo hayakuwa kipaumbele chao.
these things were not their priority.
Sio kwamba walikuwa wakutani nao.
Not their encountered.
Walipofika kwenye uwepo wa Mungu, bubujiko la Mungu lilishuka katikati yao.
When they came to the presence of God, the flow of God came down among them.
Rika mailori masaka yatas. Unaona huyu mwingine anashangaa nani analia, amekufa tayari.
You see someone surprised, who is crying?
Anajaribu kuangalia nani huyo, nani huyo.
Is dead, is dead.
Wakati umwambie Mungu na mimi niko hapa, nirejeshe bubujiko.
You tell God, I am here. Restore to me that flow.
Unapapasa macho kama mganga wa kienyeji.
But you are moving your eyes here and there like a native doctor.
Ndio tukapata waimbaji wenye mvuto, wenye neema.
Today, singers with attraction of grace, they sing songs with the inflow.
Wanaimba nyimbo zenye bubujiko. Uwepo wa Mungu unafunuliwa katikati yao.
With the presence of God among them.
Sitaki, sitaki kulea kanisa lisilo na bubujiko. Sitaki.
I don't like to have a church without the inner flow. I don't like that.
Neri nikatafute kazi ya kufanya.
It's better I look for another job to do.
Don't gather dead people.
Usikusanyike watu waliokufa.
Wanaimba kwa kujisukuma.
They sing being pushing themselves.
Wanahubiri kwa kujisukuma.
They push themselves to preach.
Wanaomba kwa kujisukuma.
They push themselves to pray.
Wanafanya huduma kwa kujisukuma.
They do ministry by pushing.
Hawajafunuliwa. Yesu hajamajika. Yale maji ya uhai hayamo ndani yao.
Not
Wamekufa.
the water of life is not inside of them. They are dead.
Rikanarabosheterebosa karamasheterebosa. Rikarabashantarabakoriandarabasa. Rikasakarabasheteremosikaramanae. Rikosakarabashanda. Ina faida gani kwa mchungaji usiye na bubujiko? Ina faida gani kwa mwimbaji usiye na bubujiko? Unawaambukiza watu nini? Unawajaza watu nini? Unawalisha watu nini? Unawapa watu nini? Rinikisikaramanda karina nikasata. Dhambi zetu zimekata uhai ndani yetu, e Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ufufue, uchipuze chemichemi za uhai, chemichemi za uhai, chemichemi za uhai, chemichemi za uhai, chemichemi za uhai katika roho zetu, katika nafsi zetu, katika mifupa yetu, katika sauti zetu. E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, rita marakatas rikitirimana kata ya bahatas rikayamando rikatayamando korikataya rikatayamando robosikarabasata rikiritanda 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 ramai riamori tanda rabasaka rabashata. Hey! Hey! Wewe ambaye ulipoteza bubujiko, mwambie Mungu rudisha. Nirudishie bubujiko.
Fufua zile chemichemi ndani yangu, chemichemi za kukupenda, chemichemi za kutembea na wewe. Nimekuwa na maanguko mengi kwa sababu nimekufa, chemichemi zangu zimekauka. Ori manai rikata ya manda karabasa. Mwambie Mungu unayepanda madhabahuni kila siku, unapewa nafasi ya kuimbisha watu wakati umekauka. Ni sawa na mto usio na maji, mto uliotindikiwa. Mwambie Mungu nibubujishe, bubujisha moyo wangu, bubujisha nafsi yangu, bubujisha roho yangu. Ratabarakasabara.